Mstari wa kwanza hadi wa 8. Naomba unisomee.
Amen. Kitabu cha Mhubiri sura 3 mstari wa kwanza hadi wa 8 nitasoma katika jina la Yesu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Rudie.
Kwa kila jambo kuna majira yake
Kwa kila jambo kuna majira yake
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena.
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena.
Nane na mwisho, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita.
Nane la mwisho, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna haja ya kuhubiri? Haleluya. Kuna wakati wa kupenda na kuna wakati wa kutokupenda. Mhubiri ambaye ameandika kitabu hiki ni Sulemani. Bwana Yesu asifiwe. Akatafakari kulingana na yale alikuwa anayapitia. Kuna nyakati za kucheka, kuna nyakati za kulia, kuna nyakati za kufurahi, kuna nyakati za kulia, kuna nyakati za kupanda, kuna nyakati za kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Alijua na hizo nyakati ziko kwa kila mtu kwa jinsi yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo naweza nikawa nalia, lakini mwenzangu unacheka, ni nyakati yako. Mimi leo naweza nikawa napanda, lakini mwenzangu kumbe unavuna, ni wakati wako. Haleluya. Mimi naweza nikawa napitia kwenye jaribu, lakini mwenzangu ukawa unapitia kwenye baraka, ni wakati wako. Kwa kila kusudi kwa mtu kuna nyakati anazozipitia, na lazima uzielewe nyakati unazozipitia. Usipozielewa nyakati unazozipitia, utakwenda tofauti na nyakati. Haleluya. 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 Naziona nyakati za kuvuna, nyakati za kuvuna wewe, nyakati za kuongezeka wewe, nyakati za mabadiliko. Haleluya. Wasiokumbatia watakumbatia watoto, wasiokuwa na waume watapata waume, wasiokuwa na wake watapata wake. Maana hizi ndio nyakati zetu ambazo Bwana amezikusudia. Watu hawajaelewa, watu hawajaelewa. Hizi ni nyakati za kuinuliwa juu. Hizi ni nyakati za kanisa kulipandisha juu. Hizi ni nyakati za kwenda utukufu hadi utukufu. Hizi ndio nyakati zetu.
My God, my God.
Watu hamjazijua nyakati,
Bado, bado, bado. Ataelewa tu.
majira ya kujiliwa. Ukiyajua majira ya kujiliwa na Bwana, utaona baraka za Bwana. Ndio maana watu watakushangaa, umeenda kwenye nyumba ya msiba, wewe unafanya furaha, wewe ni mtu ambaye watakuona uko crazy. Something is happening. Hallelujah.
Yes.
Kila kitu kwenye kichwa chako kimetoka. Maana watu wako kwenye huzuni, wewe unafanya furaha, maana hujui nyakati.
Yeah.
Lazima mtu wa Mungu ujue nyakati. Wewe Mungu wa utaratibu. Na ndio maana asubuhi tumefundisha kujua na namba. Mimi nikawa namshangaa Mungu. Unajua kuna vitu unafanya hata sio namba ya Mungu. Cheza sana na kitu cha kimungu. Usipocheza na 2017 pole.
Yes.
Maana ni namba ya Mungu hii. Ni namba ya ukamilifu hii. Ni namba ya kuinuliwa hii.
Ndio.
Ni namba ya kustarehe hii. Ni namba ya kuvuka viwango hii. Ni namba ya uumbaji hii. Lazima kitu kiumbike kwako. Maana ni mwaka 2017. Lazima kitu kiumbike kwako. Maana ni mwaka wa kuumba. Mungu aliumba siku 7. Siku ya saba akapumzika. Aliumba siku 6. Siku ya saba akapumzika. Kilichokufa lazima kiumbike. Kilichokuwa kifo lazima kiumbike.
Tembea na nyakati. Kama ambavyo mtumishi wa Mungu nilihubiri Jumaa Alhamisi, ilikuwa ni ibada moja ya baraka. Mungu akatuambia kitu ambacho hakuna aliyeweza kufikiri kwamba hili nalo ni tatizo.
Ndio.
Nikasema hivi, unajua kuna nyakati zingine umeomba maombi yote, umefanya sala zote, umekaza kumpenda Bwana, lakini huoni matokeo. Ni kwa sababu una roho ya kusahauliwa. Haleluya! Unaweza ukawa na roho ya kusahauliwa, watu wamekusahau. Maana Mungu anapomwinua mtu anamtumia mtu, yule mtu wa kukuinua amekusahau.
Yes. Ndio.
Tukasema leo tunaipiga roho ya kusahauliwa, maana ni mwaka wa kuinuliwa, maana ni mwaka wa kuinuliwa, maana ni mwaka wa kuongezeka, maana ni mwaka wa mabadiliko, maana ni mwaka wa tofauti, maana ni mwaka wa kuzaliwa kitu. Lazima kitu kizaliwe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Asante mama, na kikazaliwe kitu katika familia yenu.
Amen.
Pili, akajua nyakati, akajua hii nyakati nayoiendea lazima niende nayo sawa. Nyakati ukiona ni nyakati ya kulia, lia sana, kwa sababu huo ni wakati wako wa kulia sana.
Kweli. Ndio.
Ukiona hii nyakati unaicheki, hii nyakati ya kufurahi, furahi sana. Haleluya. Wewe nenda na nyakati. Unajua usipokwenda na nyakati, lazima upishane na muujiza wako. Lazima upishane na muujiza wako. Watu wengi wamepishana na miujiza kwa sababu hawajajua majira ya kujiliwa, hawajajua nyakati zao, kama nyakati walizonazo ni nyakati gani. Wamepishana na muujiza. Wakati wa kuomba wao hawaombi. Haleluya, haleluya. Wakati wa kuhubiri wao hawahubiri. Wakati wa kufanya wao hawafanyi. Wanapishana na muujiza. Chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Uko nyakati za kubarikiwa. Wana watu wakishuhudia mambo makubwa. Utaona watu wakishuhudia mambo makubwa. Utaona watu wakifanya mambo makubwa. Tamka Mungu awabariki. Ninatamka Mungu awainue. Ninatamka Bwana tende jambo jipya. Ninatamka ndoa za amani. Ninatamka ndoa za furaha. Ninatamka maisha mapya. Tamka furaha katika jina la Yesu. Mhubiri anasema kuna wakati wa kupoteza, kuna wakati wa kupata, kuna wakati wa kutawanya, kuna wakati wa kukusanya. Wana makimbilio, ngoja niwaambie.
Come on.
Mwaka ulipofika nilimuuliza Mungu kwa uhakika eti.
Yes.
Nilikuwa na uhakika, wala sikubahatisha, wala sikutoa kichwani.
Ndio.
Nikamwambia mwaka huu ni wa kitu gani Bwana? Tuendeje mwaka huu? Akasema mwaka huu ni mwaka wa mabadiliko na kuongezeka. Wale ambao walikuwa hawajaongezeka, lazima waongezeke. Wale waliokuwa wamebadilika lazima wabadilike, kwa sababu mwaka huu si mwaka wa kawaida, ni mwaka wa kuzaa, ni mwaka wa kuinua, ni mwaka wa kupandisha, ni mwaka wa watu kufurahia maisha.
Reshe tekena masa. Riposaka. Preach.
Haleluya.
Amen.
Kaa na majira sawa sawa. Kaa na majira sawa sawa. Unajua, unaweza ukawa umepata, unaona kabisa biashara yangu sasa inakwenda. Ujue majira haya ni ya kuinuliwa. Anza kujaza bidhaa kwenye duka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapa ni wakati wa kuinuliwa. Lakini watu wakati wa kuinuliwa, bidhaa dukani hamna. Watu wanakuja wanatafuta hiki hawapati, kwenye genge lako hawapati. Ngoja nikwambie Hereni, huu ni mwaka wa kuinuliwa. Huu ni mwaka wa kuinuliwa. Jaza vitu kwenye genge lako.
Ndio.
Ninaita wateja magharibi, ninaita wateja kaskazini, ninaita wateja pande nne za dunia. Zije zikujilie mwana wa RGC Gospel Center, mwana wa makimbilio. Hakuna utakachofanya kisiweze kufanikiwa, hakuna utakachoshika kisiweze kushikika, hakuna utakachokitenda kisiweze kutendeka, hakuna utakachokipanda kisiweze kuchipua katika jina la Yesu.
Napokea.
Jua majira. Haleluya. Kuna mambo mengi Bwana amefanya, lakini hujayaelewa, hujatambua kwamba ni majira gani niliyo nayo. Umeona Bwana afanye, umeona hata kama kuna wachawi wanashika huduma yako pia maisha yako. Hapana, Shida si wachawi, mchawi ni wewe, kwa sababu hujajua majira ya kujiliwa. Ni nani mwanamke ajuaye kwamba hii mimba niliyoibeba imeshafika miezi 9, dakika yote naenda kujifungua, hata sijiandae kupokea mtoto? Majira yanapokuja, unapoangalia majira unasema majira ni ya kubarikiwa, lazima niyafanyie kazi, lazima ufanye maandalizi kama mama wa miezi 9 anapofanya maandalizi kwa habari ya mtoto wake.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Na wewe mcha Mungu, unapoona majira haya ni majira ya kuinuliwa, lazima nitafute kitu ili niandae maandalizi, ili Bwana anapoinua na mimi niinuke.
Yes.
Haleluya. Lazima ujiandae. Ukiona majira ni ya kulia, jiandae pia. Kila majira lazima ukae kwenye nafasi. Haleluya. Kama majira yetu ni ya kuinuliwa, basi tafuta kitu. Useme Bwana, unaposhuka kuinua, maana nimetambua haya majira ni ya kuinuliwa, mimi nitakaa hapa kanisani, mimi nitakuwa naosha viti kanisani, maana ni majira yangu, maana ni majira yangu ya kuolewa, maana ni majira yangu ya kutenda, maana ni majira yangu ya kuvuka hatua zako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya. Majira. Nikashangaa Mungu nilipoingia. Nikasema ni sio anafundisha vitu gani? Bwana akaanza kunifundisha. Si nimewambia mwaka wa mabadiliko na kuongezeka.
Yes.
Kuna watu hawajui namba.
Bado.
Kuna mtu mwingine anaingia kwenye maombi siku mbili. Ni kweli umeomba, lakini sio namba ya Mungu ya utimilifu.
Mm.
Namba za Mungu tumeambiwa 7,
Yes.
4.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe unaweza ukaona, unajua tunaona kama ni somo la kawaida, wakati naendelea Mungu akaanza kunifundisha.
Come on.
Kuna vitu unajua Mungu ni utaratibu, kila alichokipanga lazima akitimize.
Ndio. Ndio.
Haleluya! Ukitaka kufunga ukawa unakula mchana tu, unafunga siku 21.
Mm. Mm.
Funga ya Danieli. Akafunga siku 21. Majira. Nimekuja kukwambia habari za kujua majira.
Mm.
Muda wangu unakimbia. Naomba nifungulie. Namaliza hivi. Hata nikihubiri sana mnajua tu ni kutambua majira. Nifungulie Kutoka. Nifungulie kwanza za Kutoka 14 mstari wa 13 hadi 14. Kutoka 14 mstari wa 13 hadi 14. Kujua majira.
Kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 13 mpaka 14.
Ndio. Ndio.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Yes.
Musa akawaambia watu, mkauone wokovu wa Bwana atakaofanyia leo, kwa maana
Musa akasimameni tu. Kaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa
hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
maana wa Misri mlioona leo hamtawaona tena milele.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Haleluya!
Amen.
Unafikiri Musa kwa nini alisema kwa ujasiri walipokuwa pale bahari ya Shamu? Israeli. Yes. Haya ni majira ya ukombozi wa taifa la Israeli. Wametumika vya kutosha. Anasema nyamazeni kimya, mkauone wokovu wa Bwana, kwa sababu saa imewadia ya Mungu kuwaokoa. Ngoja nikwambie wewe mtu wa makimbilio, hii ni nyakati ya kuokolewa kutoka kwenye mateso yako. Huu ni wakati kutoka kwenye biashara ngumu. Huu ni wakati wa kutoka, maana ni nyakati zetu zimeamriwa na Mungu, zimeamriwa na Mungu, hazijaamriwa na mwanadamu, zimeamriwa na Mungu. Kama kuna wafanya biashara, fanya sana. Haleluya, haleluya. Musa akawaambia msiogope. Kwa nini? Alijua majira. Wakati wako kule Misri wakiteswa miaka 450, hakuna mtu aliyesema tumekuja kuwakomboa, kwa sababu majira yalikuwa hajawadia. Majira yalipowadia, Mungu akasema haya ni majira ya taifa la Israeli kwenda kuwakomboa. Akasema Musa, nenda kawakomboe wana Israeli, na Farao atakupa kibali. Hata kama atakupa kwa mbinde, lazima akupe kibali.
Yes.
Waliokugandamiza mwaka huu lazima wakuachie, maana ni mwaka wako. Maadui zako watakuona kwa mbali, watu wao waliokugandamiza watakuachia, maana ni majira yako. Haya ni majira yangu, ni majira ya kanisa kuongezeka, ni majira ya kanisa kuinuliwa, ni majira yetu, ni majira ya 9. Mimi naifananisha sana na mimba ya miezi 9.
Kweli.
Mtu anapoenda kuzaa, unapofika wakati wa kuzaa hakuna awezaye kuzuia. Haleluya. Lazima mtoto azaliwe, maana majira yamewadia. Awe anazaliwa kwa kujifungua vizuri, lazima azaliwe.
Yeah.
Awe anazaliwa kwa kisu, lazima azaliwe.
Atazaliwa.
Vyovyote vile lazima azaliwe.
Atazaliwa.
Kitanda chetu lazima kizaliwe Bwana. Hata kinazaliwa kwa mateso, lakini lazima kizaliwe. Hata kama kinazaliwa kwa shida, lazima kizaliwe. Hata kama kinazaliwa kwa operation, lazima kizaliwe. Hata kama kinazaliwa kwenye michongoma, haijalishi, lazima kizaliwe.
Majira yamefika. Wakati umefika.
Maria hapa ni hori la ng'ombe, lazima mtoto alizaliwe.
Ndio. Yes.
Majira, ukijua nyakati, majira ya kuinuliwa yakifika, hata kuwe na upinzani, Bwana anaondoa. Hata watu waseme, ukiona halijafika ujue bado, ujue labda na miezi 8, lakini kitu chako kikifika miezi 9 lazima kizaliwe.
Oh, hallelujah.
Hata kama kitazaliwa kwenye mimba lazima kizaliwe.
Yes.
Hata kama kitazaliwa kwenye michongoma lazima kizaliwe.
Lazima kizaliwe.
Hata kama kitazaliwa kwenye hori la ng'ombe lazima kizaliwe. Maana majira yake yanapushi muujiza. Majira yanapushi muujiza. Majira yanasukuma muujiza. Majira yanasukuma muujiza. Lazima muujiza uzaliwe. Muujiza ukikua lazima upushi. Haleluya. Jua majira ya kujiliwa. Kaa kwenye nafasi. Unajua mimi nampendeka kumhubiria sana Bartholomayo. Bartholomayo alikaa kwa upofu kwa siku nyingi.
Yes.
Hakuwa kama mapofu wengine.
Ndio.
Mipofu mingine haijui akili, haijui hata majira ya kujiliwa.
Alijitofauti.
Lakini Bartholomayo alijua majira ya kujiliwa.
Akajitambua.
Akasema hapa lazima kieleweke, mwaka huu ni mwaka wangu wa kuona. Kizazi changu kinafukuta humo, kinapiga tumboni kwamba kinataka kutoka. Lazima muujiza wangu utokee. Na ili muujiza wangu utokee, lazima nikae atakapopita Yesu. Lazima nikae atakapopita Yesu. Akaenda akakaa kwenye barabara, akasema lazima kieleweke. Akapushi muujiza wake. Akapushi muujiza wake. Yesu alipopita akasema mwacheni huyo, mleteni. Unataka kufanya nini? Akasema nataka kuona. Full stop. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Alizaa muujiza Bartholomayo kwa vikwazo. Unajua, nikwambie kitu mtu wa Mungu. Anaweza mtu akakukwaza kanisani. Anaweza mchungaji akakukwaza, ukijua majira utakwazika.
Kweli.
Kwa sababu saa zingine Mungu au shetani amemtumia mchungaji ili usifikie majira yako sawa yamefika.
Hapo. Hapo sasa. Ongeza.
Huyu ni majira yake. Na kwa sababu hajajua majira yake, ngoja nimtumie mtu amkwaze. Akimkwaza atatoka kanisani, akitoka kanisani majira atapishana nayo, atakapokuwa anarudi majira yameshaondoka, anaanza upya tena. Haleluya! Ni muhimu kuyatambua majira yako, maana utapishana na muujiza wako. Shetani anainua vikwazo ili upishane na muujiza wako, maana hujui majira yako. Laiti ungelijua majira yako, hata yangekuja makwazo ungesema, nimekutambua shetani, haya ni majira yangu, lazima nipushi, lazima nipushi kilicho changu pamoja na makwazo, lazima nipushi. Hapa sitoki, lazima kieleweke, hapa sitoki, lazima kieleweke. Haleluya, haleluya. Watu wengi wanapoteza. Kila kanisa lina majira yake, kila kanisa lina baraka zake. Wanafikiri mara nyingi hata asipoonekana wiki mbili. Haleluya. Unafikiri watu kung'ang'ania hawana akili? Wapo watu wana akili hapo, wanajua majira, anajua baraka zangu ziko pale, haning'oi mtu. Nikienda sehemu nyingine sitapata, pale lazima nipate, pale lazima kieleweke, pale lazima muujiza wangu utokee, pale lazima kitu changu kiinuke, pale lazima nipate mchumba, pale lazima nipate mke.
Ndio.
Jose akajiambia, mama, hakuna kitakachoning'oa hapa. Huyu jamaa mjanja.
Wa 13.
Amen.
Majira ya kujiliwa.
Zaburi 102, nitasoma mstari wa 13.
Ndiyo.
Nitasoma.
Aha.
Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa kuihurumia.
Wewe mwenyewe utasimama kuirehemu Sayuni, kwa sababu ndio wakati wa kuihurumia.
Naam, majira yaliyoamriwa yamewadia.
Na majira yaliyoamriwa yamewadia. Haleluya! Mtumishi, hebu soma tena, hawajaelewa.
Hawajaelewa. Nitasoma Zaburi 102 mstari wa 13.
Soma. Ehe. Ndiyo.
Wewe mwenyewe utasimama
Anasema Mungu mwenyewe atasimama
na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa kuihurumia.
na kuirehemu makimbilio, kwa maana huu ndio wakati wa kulihurumia kanisa hili.
Naam, majira yaliyoamriwa yamewadia.
Na majira, yani majira yaliyoamriwa kwa wana RGC Gospel Center yameamriwa.
Yes.
Majira yaliyoamriwa yamewadia. Pia majira ya kukumbatia yameamriwa. Majira ya kufurahi yameamriwa. Majira ya kuolewa na kuoana yameamriwa. Majira ya kupandishwa viwango yameamriwa. Amriwa. Haleluya. Haleluya. Nisikilize, majira yakiamriwa, yani sio hiari. Mzee Moyo, yaani ni kwa Mungu, mzee vua tai. Unahitaji discussion ya nini? Bosi nishaongea. Jehova Shama ameongea.
Yes.
Alfa na Omega ameongea. Lazima tuongezeke. Shetani apende asipende, majirani zetu wapende wasipende, wataona tukiongezeka, wataona kanisa likijaa, wataona nguvu za Bwana zikitokea, wataona watu wakifunguliwa. Shetani umeze uone, shetani ujinyonge. Lazima kieleweke mahali hapa, kieleweke. Shetani apende asipende, yani majira yameamuliwa. Mama JB, majira yameamuliwa. Na ndio maana wanangu, siri ya kukaa kwenye madhabahu ni vitu kama hivi. Tunasali hapa. Kwa hiyo majira wewe hayakuhusu, kwa sababu sio mtu wa madhabahu hili. Lakini unapokuwa mtu wa madhabahu hili, kile kinachotokea pale kwa wakati ule lazima kiwe chako. Nilijifunza sana katika jambo la kukaa mahali pamoja, ambapo nimefika nikaona hapa pananifaa. Unajua mimi Jose namuona yuko yani very clever.
Hata kiendelea.
Jose yuko very clever, una akili sana.
Umeona?
Pengine kwa kule kwa mito ya baraka hata kusimamisha mbele ulikuwa hujawahi.
Mwakiboga hajawahi kabisa hata siku.
Ulijua majira. Mungu akubariki.
Alichoma kila
Unajua Jose alichokifanya ni kama Bartimayo, akasema hapa nilipo hapa, sitalewa. Hivyo nani amekununulia kiatu pale?
we.
Majira. Wanangu majira.
Walimtupa kama takataka.
Wanangu majira. Niwaambie ni majira. Pana watu wengi nani amuone Jose? Lakini amekuja akasema ngoja niende kanisa la watu wachache, pale watanielewa tu.
Ndio.
Jose tumekuelewa.
Tumemwelewa.
Maana umekwenda na majira. Kaa sehemu ya kupokelea muujiza wako. Kaa sehemu ya kupokelea muujiza wako. Nitakaporudi Kibondo sitarudi wa kawaida, lakini ngoja nihamie kwa Mwasulama. Huko ndiko ziliko baraka, ndiko atakapokutana na Bwana, na anakuja anakutana na Bwana. Kuna watu wengi sana wamepoteza miujiza yao. Naweka mfano mmoja. Najua hawatachukia. Nawawekea mfano lakini ndio walipo settle. Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa zingine unazunguka unasema hujapata pale moyo wako unaguswa. Kaa moyo wako ambapo unaguswa. Kaa pale ambapo unaona baraka zako ziko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu, na libarikiwe jina la Bwana kwa sababu watu wengine wanakimbia kimbia hata hawarudi. Wanakaa baadaye ndio wao unakuta wanarudi sasa wameshachoka. Wenzao tulishapita hatua. Haleluya. Kila madhabahu ina baraka zake. Unaweza wewe mwenyewe ukauchelewesha muujiza wako kwa sababu unapishana na baraka za madhabahu.
Muujiza ukifika lazima upush. Nisome kitabu cha Danieli.
Danieli.
Kitabu cha Danieli 7.
Danieli 7:21-22. Nami nitasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Nikatazama
Nikatazama
na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu, ikawashinda.
na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda.
Hata akaja mzee wa siku na watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu, na majira yakawadia.
Akaja mzee wa siku na watakatifu wake wakapewa hukumu. Endelea.
Na majira yakawadia, watakatifu wakaumiliki ufalme.
Haleluya! Majira yakiwadia lazima umiliki ufalme wako.
Yes.
Upo ufalme wako ambao Bwana amekuwekea. Lazima umiliki ufalme wako. Kila mmoja na ufalme wake. Haleluya! Mungu akasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, mengine yote yanajisumbukia. Kwa kila mmoja upo ufalme wake ambaye anaenda kuumiliki. Kama alivyoimba mtumishi wa Bwana, unatembea kibosibosibossi. Wakati wa kutembea kibosibosibossi umewadia. Maana majira yameamuliwa. Wakati wa kuinuka, wakati wa kufanyika umewadia. Nisomee Luka. Danieli alijua majira, akasema haya ni majira yamewadia. Huo ndio mstari wangu wa mwisho. Kabla hujanisomea, hebu tulia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Niwape dondoo hizi. Hasara za kutokujua majira, hasara za kutokutambua majira yako ya kujiliwa na Bwana. Utapishana na baraka zako, utapishana na baraka zako. Usipojua majira, hasara ya kwanza ni kupishana na baraka zako. Hasara ya pili, utapigwa na maadui zako. Haleluya. Unasema nitapigwaje? Maadui wamejificha hapa. Wewe ujue kwamba hapa ndio wamejificha, niondoke. Umesimama pale pale, utaachwa. Utapigwa na maadui zako. Na ndio maana akisoma kitabu cha Danieli anasema hivi, Mungu akasimama alipokuwa anasoma. Hebu nisomee. Anasema kwa sababu majira yamefanya nini? Yameamuliwa. Kama hutasimama kwenye majira, lazima upigwe na maadui zako. Soma 22.
7:22. Nitasoma. Hata akaja huyo mzee wa siku
Akaja sasa mzee wa siku,
na watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu.
wakapewa hukumu.
Na majira yakawadia, watakatifu wakamiliki ufalme.
Mmeona? Maadui wakashindwa. Maana ukisoma mstari wa 21 na maana alikuwa anapigana hao. Hebu usome mstari.
Nikatazama na pembe hiyo hiyo ikafanya vita na watakatifu,
Anasema nikatazama na pembe hiyo hiyo ikafanya vita na wanarajisi, ikawashinda,
ikawashinda. Hata akaja huyo mzee wa siku
mpaka akaja mzee wa siku
na watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu.
na watakatifu wake, ina maana wakapewa hukumu, manake wakapewa haki.
Na majira yakawadia, watakatifu wakamiliki ufalme.
Na majira yalipowadia watakatifu wakamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya majira kuwadia walikung'utwa, walishindwa.
Walishindwa.
Inawezekana majana upinuka kwa sababu majira yako yalikuwa bado hajawadia.
Ndio.
Majira yako mwaka huu yamewadia. Haleluya.
Amen.
Hasara nyingine ya tatu, hatutafika kwenye malengo yetu. Kutokujua majira huwezi kuyafikia malengo yako. Hatutafikia malengo yetu kwa sababu hatujayajua majira yetu. Namba 4, hatutapata sawa sawa na matarajio yetu. Unaweza ukapata tu kidogo, yani kwa sababu neema za Mungu zipo, lakini kila alichokusudia Mungu sana upate, hautakipata. Hautapata sawa sawa na matarajio yako. Nisomee Luka. Nisomee Luka 19:44. Nimefunga Biblia,
Luka 19:44 nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako,
Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako.
wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu kujiliwa kwako.
Wasiachie jiwe juu ya jiwe. Rudia vizuri, hawajakusoma.
Injili ya Luka 19 mstari ule wa 44 anasema, watakuangusha chini wewe na watoto wako,
Ndio. Yaani sababu ya kutokujua majira ni hatari sana. Watakuangusha wewe na watoto wako.
wasikuachilie jiwe juu ya jiwe,
Ina maana kwamba kisisalie kitu chochote kwenye familia yako.
kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Kwa sababu haleluya, mambo mengine tunayapitia ni kwa sababu hatujajua majira yetu. Kuna mambo mengine mabaya tunayapitia na familia zetu kwa sababu hatujajua majira. Lakini leo, yes, wakati umefika wa kututambulisha majira yetu.
Ndio.
Libarikiwe jina la Bwana aliyenipa ujumbe ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu hawajajua majira ya kujiliwa kwangu. Nenda kawaambie ya kwamba mwaka huu familia zilizoteketea zinaenda kuinuka kwa sababu tumejua majira, kwa sababu tumejua majira, tumejua majira ya kujiliwa, tumejua majira ya kujiliwa.
Yes. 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 Ndio.
Lazima tueleweke. Simama pale ulipo. Asante kwa kunitambulisha majira ya kujiliwa.
Asante kwa kunitambulisha majira kujiliwa.
Sema Bwana Yesu, ninashukuru umenijulisha nyakati kuzijua, nyakati kuzitambua, ili niendane nazo sawa
Bwana Yesu, ninashukuru umenijulisha nyakati kuzijua, nyakati kuzitambua, ninaendelea